Waishi.
Walikuwa wanaishi mama.
Anza wewe mzazi ndani ya nyumba kuonesha, na wewe mume anza ndani ya nyumba. Mimi kwa mfano, watu wengi sana uniuliza, hata wewe uniuliza, wewe nani, kwa nini mama huko kwa mtandao? Mimi vile nililelewa ninaibeba mpaka sasa vile niko Zainab, nina wasichana kama wewe. Saa ingine mtu ugafilika ukaacha simu, ama kuna kitu muhimu sana ndani ya nyumba, nyinyi usema oh, nimeweka simu yangu password. Ehe, ushaiweka password hapo, wewe ni mama umekwenda, ama ni ya mtoto, ajali inapatikana, hakuna mtu ajua password yako, tutakupataje Zainab?
Mm. Mhm.
Huo ni kutokuwa na akili jakomaa. Kwa hivyo mataka pale ndani ya nyumba nyote muwe wazi.
Mhm.
Wewe Zainab, mimi password yangu hii, wewe ni mtoto wangu wa kike mkubwa, na wewe mama sasa wataka ujichunge, ndio huyu asitumie simu ovyo ovyo. Aya, msichana wangu sema mi mama awagi kwa mtandao na sijui ni kwa nini, wacha nimuoje. Siku ingine tukakaa hivi chini, akaanza mama, kwa nini wewe utakagi kuwa kwa mtandao? Nikaambia nataka niwe kwa mtandao. Akacheka akanambia, mama, saa ingine naambia wacha zitumo kwako unisomee.
Mm.
Akaona hii ni serious, huyu mama sijampata. Kanipata siku ingine niko na furaha. Akaanza, kwa nini mama? Nikaambia sasa angalia, ona huyu alinitumia ujumbe akanambiaje, muone vile yuko.
Mm. Mm.
Anambia nakupenda sana, nimepiga hii picha yangu nione vile uko, na wewe piga yako vile uko unitumie. Nikaambia wewe ungepata hii ungekuwa mtoto aina gani? Na wewe haungenijibu, ungeona ni vizuri hivyo.
Naam. Mhm.
Na wewe si ungepiga, upatiane mwingine apige, hiyo itakuwa ni nyumba, itakuwa ni danguro.
Mhm.
Akanambia oh, ndio mama utaki. Nikaambia na mambo mengine makubwa makubwa yako huko ndani.
Mhm.
Umeolewa, una watoto wangapi?
Mhm.
Una sasa nyinyi mkija kukutana na ile una watoto wangapi, utaanza kusema kwani huyu mama yetu alikuwa wa kuzini huko nje, mbona huyu anamuuliza?
Naam mama.
So haya mambo ni sisi wenyewe Zainab, kuanzia mzazi, kuanzia mume, kuanzia mke.
Ndio, ehe. Eh. Mm. Mm.
Na kitu kimuhimu mimi husema mtoto wa kiume mna majukumu. Wewe tawala nyumba yako, lakini usitawale kimabavu kukosesha wengine pumzi. Unataka kuoa, oa, hakuna makosa Zainab, lakini mpatie bibi yako ule wa kwanza majukumu ya kuongea kama mke.
Lakini kwa amani.
Hapa mwisho nyumba ingine unaona wanaongea lakini bibi mkubwa witu hata sasa waifa mama na bibi mkubwa hakusema hivyo, alisema tumlie sare.
Ndio mama.
Naye bibi mkubwa anainuka anawaambia, naye mwenye kuleta rangi hiyo ndio kichwa cha nyumba.
Ehe.
Kwa hivyo wote wanakuwa wanaelewa, wanajua huyu ataka asikizwe kiasi hichi na huyu asikizwe.
Haya mama. Kwa ehe. Hiki na huyu pia asikize kiasi hiki.
Tutamaliza hii vurugano ndogo ndogo ndani ya nyumba.
Mvurugano ndogo ndogo, hekima kitu muhimu. Mambo mimi leo naona nitaaga kwa niaba yako, manake we mwelekezi.